Ni furahi dei mtazamaji wa Kishamba TV, Oktoba 13, tupo tayari kabisa kwa ajili ya kukujuza mengi ambayo yameandikwa katika kurasa mbalimbali za magazeti kunako siku hii ya leo, ambako kama kawaida tuna magazeti matatu. Tuna gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, lakini pia tuna gazeti la Ijumaa michezo na burudani kunako siku hii ya leo. Tuna gazeti la Mwananchi ambako utakwenda kusomea kila kitu ambacho kimeandikwa katika magazeti haya siku hii ya leo. Mimi ni Teddy Tino, nipo na mwenzangu Kasim Morris. Tunakwambia karibu sana, mwalike na jirani yako kwa sababu yako mengi mazuri ambayo tumekuandalia kunako siku hii ya leo. Morris, habari ya asubuhi?
Habari ya asubuhi ni mzuri, habari ya kwako?
Nashukuru Mungu ni salama kabisa. Vipi wewe uko?
Safi, kumekucha.
Uko utokako?
Nitokako mimi ni vizuri, kuko safi, salama, safi kabisa.
Basi ni jambo la kumshukuru Mungu, na bila shaka Ijumaa ya mwisho hii tukimalizia kwa wiki hii, tunakwenda kumaliza wiki, tuanze kutazama kile ambacho kimeandikwa katika magazeti.
Ya, tukianza na gazeti la Mwananchi asubuhi hii ya leo ikiwa ni Oktoba 13, habari kubwa ni UDART ipate mshindani. Hawa ni abiria.
Mwendo kasi, mabasi ya mwendo kasi hayo.
Yes, abiria bwana. Mkuu wa mkoa jana Amos Makalla alifika pale kituo cha Mbezi katika kituo cha mwendokasi na kuangalia jinsi ya utendaji kazi wa kile kituo.
Foleni la pale amekutana nalo kama jinsi lilivyo.
Sasa alipofika pale bwana, hali ikawa ni ngumu, foleni ni sio ya mchezo.
Bwana, nilikuwa naambiwa idadi ya mabasi ya mwendokasi yaliyopo, alafu nikaambiwa na idadi ya mabasi ambayo yameharibika. Yaani robo tatu ya mabasi yote yameharibika.
Na Amos Makalla akasema kwamba idadi ya mabasi ambayo ni mabovu yalifikia kama ni 70 hivi, kwamba yote yanapaswa yafanyiwe marekebisho.
Ndio maana sasa hivi unajua ukiwa unaenda kupanda motokasi jiandae kusimama pale kituoni kama dakika 10, dakika 20.
Sasa tunajua umuhimu wa mwendokasi na sasa jana Amos Makalla alipofika pale kituo cha Mbezi Luis akasema kwamba mambo mengi aliyazungumza, lakini akatoa fursa kwa wananchi. Wananchi sasa wakaanza kufunguka, wakasema sawa ni Sawa ni usafiri mzuri, lakini sasa UDART inahitaji ipate mshindani.
Kero zao. Mshindani. Na hapo itakuwa vizuri zaidi.
Sasa habari nyingine matunda ziara ya Samia India.
Ndio.
Mawaziri waeleza undani wa mikataba aliyosaini na faida zake kwa nchi. Viwanda 200 vikiwemo vya dawa vyatajwa, hospitali na mradi wa maji umwagiliaji kusambaa mikoa minane. Wakulima wa mbaazi wapewa matumaini.
Sawa sawa.
Na hapa kwenye habari picha namuona hapa waziri wa afya Ummy Mwalimu, lakini pia namuona waziri wa kilimo Hussein Bashe na namuona waziri wa maji Dr. Juma Aweso.
Aweso. Sawa sawa.
Na katika hizo wizara ambazo Rais Samia ameenda kuzipa kipaumbele kwenye ziara yake ya India, zote tunaziona hapa, mawaziri wake tunawaona hapa. Mradi wa nishati anasema Ummy Mwalimu, tumesaini makubaliano ya hospitali ya watoto ya Rainbow. Hawa wamebobea katika matibabu yote ya watoto ya magonjwa bingwa ya watoto.
Sawa sawa.
Lakini Tanzania inaingia kwenye ramani ya nchi ambazo zina makubaliano na India kuwazuia kuuza mbaazi. Kwa hiyo Watanzania changamkieni fursa hiyo kwenye zao la mbaazi, lakini kwenye maji vile vile tumeona kuna neema huko inakuja.
Zao la mbaazi limepata soko.
Lakini nichungulie kidogo kwa ndani. Gazeti hili la Mwananchi leo imeandika nitaifumua wizara mambo ya nje, Rais Samia.
Nikurudishe huku, kuna habari nimeiona hapa. Fahamu mimba zisizokuwa na mtoto ndani. Shangaa mtu una ujauzito lakini kumbe hakuna mtoto. Lakini pia wanafunzi wa vyuo kutumia namba ya NIDA kwa matibabu.
Kwa hiyo baada ya miezi 9 na kurudisha hapo. Kwa hiyo baada ya miezi 9 watu wanajifungua nini? Maji wanajifungua nini?
Ukasome sasa gazeti la Mwananchi.
Bana, balozi ataka Wapalestina waombewe.
Sawa sawa.
1300 ni idadi ya raia wa Palestina waliouawa katika mapigano hayo kwa mujibu wa balozi wa nchi hiyo wa nchini hapa.
Sawa, tuangalie magazeti mengine. Mimi nikishika gazeti la Mwanaspoti kutazama kile ambacho kimeandikwa na linasomeka ama linaonekana na muonekano wake uko namna hii, na habari kubwa hapa limeandika Konkoni apewa mechi 4 Yanga, Gamondi atoa msimamo wake. Hafizi Konkoni striker la mabao, striker force, striker ambaye amesema kwamba alisema baada ya kufunga lile goli kwenye mechi na KMC kama sikosei, akasema kwamba siku sio nyingi mnakwenda kumsahau Fiston Mayele.
Mechi 4 tayari washaanza kuwa na pressure. Ni mechi 4 huyu, maana nilikuwa nataka nithibitishe ni kweli Konkoni mwenyewe kapewa mechi 4.
Striker la boli, striker la mabao limepewa mechi 4.
Mechi inayofuata Azam, mechi inayofuata Simba, mechi inayofuata Coastal Union. Nyingine ya 4 ni nani?
Tutajua kwenye ratiba kimataifa.
Baada ya hapo Mtibwa bwana.
Sawa sawa.
Anapewa mechi 4.
Mechi 4 tu striker la boli hili. Aha, Kibu Chama wamtibua kocha Ang'aka ahoji Waarabu wamewawezaje?
Ngoja tusubiri tuone. Na nikwambie tu Robertinho ratiba yake yote kama imevurugika hivi kwa sababu Chama, Kibu, Inonga wote wameitwa kwenye timu zao za taifa.
Kwa nini? Lakini ukiangalia asilimia kubwa ambao wameitwa hawaathiri kwa ukubwa sana ile first 11.
Wewe kuna wapi Chama?
Walioitwa nani, kuna ukiacha wachezaji wa ndani, mimi sioni kama wachezaji wa ndani wanaweza kwenda kuathiri chochote. Ila kuna hao wachezaji wa nje, naamini wachezaji wenyewe wanajua kwamba wana mchezo mkubwa siku ya Ijumaa tarehe 20. Kwa hiyo mimi naamini hata kwenye namna ya uchezaji wao watakuwa na tahadhari kubwa sana.
Issue ni kwamba
Ukimzungumzia Inonga hatuna uhakika ndio kapona, lakini sio hatuwezi kusema ana asilimia kubwa ya kuwepo kwenye huo mchezo. Kuna Chama, asikapona.
angeitwa timu ya taifa.
Unajua timu ya taifa ya Kongo anaitwa lakini haiwezi kwenda kucheza. Ila desturi yao wanaita kwa sababu hata kama uchezi lakini wanaona tu kutengeneza ile mwendelezo wa match fitness. Ukiangalia ambao wameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ni wangapi? Wanne. Ali Salum, Mzamiru, na wengine Kibu Dennis pamoja na Israel Mwenda ndio ambao wameitwa.
Kibu Dennis.
Asilimia kubwa kikosi cha Wabongo ambao kikosi
Katika hao wabongo uliowataja wangapi ambao wanaingia kwenye kikosi cha kwanza cha Robertinho?
ukimtoa Israel Mwenda
Wengine wote wanaingia kwenye kikosi.
wengine wote wanaingia ni watatu.
Ina maana kumbe ndio maana Kibu, Chama wamemtimua Robertinho.
Tusubiri tuone.
Hey,
Na Kibu Dennis hajaitwa.
hajaitwa kwenye timu ya taifa.
Hajaitwa kwenye timu ya taifa.
Mbona nilimwona juzi kwenye mazoezi pale Gymkhana wewe?
Na hajaitwa.
Hajaitwa kweli?
Sawa. Konkoni kama ambavyo nimekuambia apewa mechi 4 Yanga, Tanzania yapewa Nigeria, Okocha ataka uraia pacha, Balaa Tony Arsenal haibebi ubingwa, Mason azua taharuki. Mkutano huo ulikuwa umeitishwa kutatua. Mason Greenwood yuko zake Getafe kule na unaambiwa gari limewaka. Feitoto aacha tena Stars, Mgana Fresh Tabora United.
Nikwambie kwamba hapo umesoma hiyo taarifa ya Tanzania imepewa Nigeria. Tuna Morocco, tuna Nigeria, tuna DR Congo. Na nikwambie kabisa kwenye hili kundi, mimi najiona mapema tu Tanzania tuko na
Malengo yetu yalikuwa ni kufuzu, tumeshafikia malengo ya kufuzu, kwa hiyo tutulie.
nakwambiaje, matumaini yangu mimi mapema naiona Taifa Stars ile pale nafasi ya pili.
So wewe, mimi nasemaje? Malengo yetu yalikuwa ni kufuzu. Kitakachotokea huko mbeleni ni mipango ya Mungu.
Na nakuhakikishia tunaenda robo finali.
Tuangalie gazeti la Champion kuna nini?
Gazeti la Championi asubuhi hii ya leo ikiwa ni Ijumaa, Championi Ijumaa, michezo na burudani. Simba Sports Club watangaza kiama kwa Waarabu. Robertinho atenga dakika 180 za kibabe, amtaja Manula. Sasa mashine tatu zampa mzuka Gamondi Yanga. Kigogo asema wanaitaka rekodi, wazindua uzi mpya wa AFL. Jana bwana Simba walizindua jezi zao, uliziona lakini?
Ndio. Nimeziona jezi zao, nimeziona.
Tamu sio tamu.
Utofauti wake ni mdogo tu, tofauti wake upo tu kwenye material kidogo na yale maandishi ya hapa.
Kwa hiyo designer tunampa asilimia ngapi ya 10?
Mimi sijui kwa sababu mimi sio designer.
Kwa ulivyoziona wewe?
Mimi naona tu ni jezi ambazo hazina utofauti mkubwa sana. Utofauti wake upo kwenye material pamoja na hapa hivi. Basi.
Unataka kuniambia ni za kawaida?
Mimi siwezi kusema ni za kawaida. Mimi sio designer, afu mimi sio mvaa jezi.
Unataka kuniambia kwamba
Mimi naweza nikasema ni nzuri tu. Naweza nikasema ni nzuri.
mbona kinyonge sana hiyo?
Au ulikuwa unataka niseme ni nzuri? Ndio waamini kama nimesema ni nzuri.
Bwana Manula Manula ashusha pressure Simba.
Ni za nanili tu ni
Ni kama mbona kama anataka kurudi hivi, yani
So anataka kurudi Manula. Alisharejea muda mrefu sana, alishaanza mazoezi muda mrefu kabla hata ya mechi zile za away, zile mechi mbili za away. Kwa hiyo kucheza mechi ya AFL kunaweza hana match fitness, ingawa hata kama akicheza basi uzoefu ndio ambao unaweza kwenda kuamua mechi, lakini sio ile match fitness.
Okay, Maxi Pacome waachiwa msala huu Yanga. Ni msala gani huo?
Maxi Pacome kila siku kwenye magazeti.
Wewe jipatie tu gazeti la Champion michezo na burudani ili ujue ni msala gani ambao wameachiwa Maxi na Pacome. Beki Manchester United anasema Arsenal bingwa 2023 2024. Mapema watu washaanza kunyoosha mikono juu.
Tusubiri, hata mwaka jana tulinyoosha hivi mikono juu. Kwani msimu uliopita ilikuwaje? Tulinyoosha mikono juu.
Mapema hali imeshakuwa sisi wana Liverpool bana, hatuna pressure na hiyo.
Tulifanya hivi mapema, lakini kilichotokea huko mbeleni wenyewe wanajua ile michezo minne ya mwisho walichokifanya wao wenyewe wanaelewa. Bwana, tugeuze huku nyuma, kuna kitu gani? Na nikianza na gazeti la Mwanaspoti limeandika msinibabaishe, Maguire atishia jambo, na kwenye picha hapa tunamuona beki la dunia, beki gali Harry Maguire akiwa hapo, na kiasi cha fedha kimetajwa pale euro milioni 15 ni kiasi ambacho Maguire alidai Manchester United impe ili akubali kujiunga na West Ham United.
Hivi si alisemaga aliikataa hii West Ham kwa sababu ya Man U, na hivi juzi juzi akasema kwamba nitapigana kwa jasho na damu kuisaidia timu yangu, na asema kwamba mkataba wangu,
Wanaelewekaga sasa hawa. Kwa jasho na damu juzi sikatoa assist ya goli la ushindi
na juzi bwana akasema kwamba kwenye mkataba wangu mimi unaniruhusu nicheze.
na anacheza. Bwana, tuangalie championi huko na Mwananchi kuna nini?
Kabla ya kwenda kwa Championi Mwananchi, habari ni ile ile, Chama Kibu waipa Simba mawazo. Na nilikwambia kabisa hawa ndio wenye timu yao. Yaani hawa ndio wenye timu yao.
Kibu anachokifanya kila mtu anajua uwanjani
Kwa hiyo hapo Robertinho bana ameshavurugwa. Alijaribu kuiambia Simba iandike barua kuomba mashirikisho ya mataifa ambayo wachezaji wameitwa ili waweze kuruhusiwa, kwa sababu Ahly wale si wamewazuia wachezaji wao.
Sio kuwazuia, sababu ambazo zimetolewa pale ni sababu za kifamilia, lakini nyuma ya pazia.
Ndio hivyo mambo mengine yaisha nani, lakini kwambie tu kwamba hamna shirikisho, hamna timu ambayo inaweza kuipangia shirikisho mchezaji gani aitwe na yupi asiitwe. Ngoja tuone kuondoka kwa Kibu, Chama na wengine kutaathiri vipi mfumo wa Robertinho kuelekea kwenye mechi hiyo. Gazeti la Championi, Gundogan amwagia maua, awamwagia maua Barcelona.
Ndio.
Beki la Manchester United bado tu hii habari imezidi kutaradadi, anasema Arsenal mabingwa EPL 2023 2024, lakini kuna taarifa Napoli inamuinda Conte.
Tusubiri tuone kile ambacho kitajiri.
Ni Conte huyu, Conte kocha, Conte Ngolo.
Si kocha huyo na nili yule ni N'Golo Kante.
Ni kocha eh? Okay, yule ni Kante, huyu ni Conte. Huyu ni kocha.
Si kocha na habari na picha yake hii hapa.
Nilijua labda mshabiki wa Man U bado utakuwa na mawazo. Acha nikuvuruge kwanza.
Bwana mimi Bwana, mi naamini tuondoke na tumemaliza wiki kwa uzuri kabisa. Naamini wewe pia mtazamaji wetu uko vizuri. Nikusii tu uendelee kufuatilia Kishamba TV. Langu jina ni Teddy Tino, nilikuwa na Kasim Morris. Tunakutakia siku njema.